Lalamikia sana na wenyewe wakatoa na majibu kwamba kamera zinakatazwa huko juu kwa sababu kiwanja ni cha jeshi, sijui wanajeshi wanasema eneo hili sijui ni eneo nyeti na nini. Hasa production, hata watu wanaokaa kwenye ma TV huko nimeona watu several people wanalalamika kwamba hiyo production inayofanyika hapa poor.
Okay, kwa dakika ulizoshuhudia mchezo wa leo, unaweza ukatoa tathmini kwamba Simba imejipima vizuri kuelekea mchezo dhidi ya Wydad Casablanca?
Sometimes unajua sienda mazoezini kwao, lakini you would see kuna kitu wanataka. Mwalimu anaona kabisa ana insist watu wacheze kwenye half ya opponents kulikoni kutengeneza zaidi kwa kurudisha mpira nyuma. Kila wakirudisha mpira nyuma, mwalimu alikuwa ana react na anazungumza na mchezaji mmoja mmoja. Kama unaangalia hizo details unaamini kwamba mwalimu kuna kitu anasisitiza ambacho anataka akione hapa ili kikatokee kwenye mechi ya Wydad. So maybe kuna hivyo vitu alivyokuwa anasisitiza tutaviona Jumanne. Jumanne?
Yeah.
Yeah.
So far umetazama Simba ikiwa haina Benchika na sasa hivi ina Benchika kwa mechi ambao walicheza kule away na mechi hiyo wamecheza nyumbani, wanaenda kucheza dhidi ya Wydad na wana mechi pia za ligi. Unakiona kikosi kimebadilika kwa namna moja ama nyingine, namna yao ya uchezaji?
It's automatic. Kunapokuwa na mabadiliko kwenye benchi la ufundi, it's automatic watu watabadilika namna ya kufanya kazi kiwanjani, kwa sababu kunapokuja mwalimu mpya kila mmoja anakuwa na sahani tupu ambayo haina kitu, kwa anataka kujaribu kumuonyesha mwalimu kuweka kitu kwenye sahani yake na mwalimu avutiwe nayo. Kwa hiyo ni automatic wachezaji tu watakwenda kwenye kujituma. Tumeona mechi ya Jwaneng ndio mechi yake ya kwanza, wali raise performance, wakaenda wakacheza na Wydad waka raise performance, lakini the thing unaweza kuona ni mbinu tofauti ambazo mwalimu anaweka kiwanjani, maelekezo anawapa wachezaji. Unajua hawa ni professionals, professional players. Hata ndio kwa nini FIFA wanatoa siku 3 tu wachezaji kukutana wakacheza kwenye national team, kwa sababu at professional level hauhitaji muda mrefu, ni swala la kufundishana mbinu, kwa sababu you have everything. Mmekwenda pre-season, kwa miili yenu iko sawa sawa, mmecheza ligi zaidi ya mechi 7, kwa mechi 8 huko. Kwa mwalimu anachofanya ni kuingiza tu tactics zake, mna catch, mnaenda kiwanjani, mnayaona mabadiliko. Kwa you could see mabadiliko kutoka Simba ya Robertinho kwenda Simba hii.
Okay, leo wachambuzi wengi wamekuja mitandaoni kwenye Instagram page ambao hawakuwepo huko uwanjani, lakini kwa sababu nimekutana na wewe mkongwe wa hizi kazi, unafahamu vizuri sheria mbalimbali za mipira duniani, unaweza kutuambia penalti ilikuwa sahihi kurudiwa ama haikuwa sahihi? Kwa sababu kumekuwa na mjadala mingi kwamba alikuwa sahihi goalkeeper, angalau mguu mmoja uko ndani ya mstari na kadhalika.
Nimeona somewhere kwa sababu hiyo kuwepo hapa hapa, si unajua penalty inapigwa mbali, yaani unahitaji video ili kuna wewe kujihakikishia kwamba hii ni sawa sawa au sio sawa sawa.
Yes. Na
Lakini ukiangalia unaona goalkeeper alikuwa yuko sawa. Alikuwa yuko sawa kwa sababu mguu mmoja ulikuwa nyuma kwenye mstari.
alikuwa yuko sawa
Inachopaswa ni walau mguu mmoja uguse mstari, mwingine utoke. Na it's not necessarily kwamba mguu lazima wote uwe nyuma ya mstari. Alichofanya goalkeeper amerudisha mguu mmoja akatoka akaenda kucheza. It was correct. Labda kama watu waambie kitu kingine mwamuzi, labda watu waliingia kabla wachezaji, lakini hiyo ingepaswa kutoka kwa mwamuzi yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo anasimama huko.
wakati.
Issue ya goalkeeper kutoka inakuwa mwamuzi wa pembeni, kwa sababu ndo anasimama pembeni, anajua kwamba huyu katoka kabla mpira hujapigwa. Lakini ukiona kwenye video unaona kwamba goalkeeper was correct. Alikuwa, it was a save, a clean save. Hakukuwa na sababu yoyote ya kurudia.
Ni wakati wa dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa hivi karibuni na muda mchache tu umepita. Kwa namna unavyoiona Simba inahitaji mabadiliko makubwa zaidi, au kwa wachezaji ambao wameonekana kwenye hizi mechi mbili tatu ambazo Benchika amekiongoza kikosi cha Simba, huenda labda mabadiliko yaweze kutokea kwa baadhi ya wachezaji
Mabadiliko yako ya aina mbili, na ukizungumzia mabadiliko makubwa zaidi, sijui unatakaje wabadilishe, wafukuze wachezaji wote walete wengine au maboresho?
kufanya maboresho, kwa sababu dirisha dogo ni kwa ajili ya kufanya maboresho.
Yes. Sasa yako ya mabadiliko yako ya aina mbili, yako ya kuleta wachezaji wapya, yako ya kufanya mabadiliko ndani ya kikosi. Bado ni mabadiliko pia, kwa sababu hata kwenye mpira wakati unachezwa, walimu wakifanya game reading, wakishasoma wanaweza wakafanya mabadiliko ya ndani kwa ndani au ya mabadiliko ya kumtoa mtu benchi akaingia mwingine akatoka kuja kukaa benchi. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuopt, akaangalia watu akasema atabadilisha watu position au kazi za kufanya kiwanjani na bado timu ikabadilika, ama la akahitaji watu. Nadhani Simba haihitaji watu wengi, watu wawili watatu, kwa wengi wasizidi watatu.
Bado naona kikosi imara.
Unaona kwenye position gani sasa inabidi waongeze hao wachezaji watatu ambao umewataja?
To me they need a striker, a clinical finisher ambaye muona alichokifanya Bocco.
Naam.
Eh? Sasa kama kitakuwa na consistency, somebody of that habit akipatikana kwenye team then ana, kwa sababu kwa kutumia nafasi zinazotengenezwa, ikitengenezwa nafasi moja mbili anafunga, watu wakidelay anafunga. They need somebody wa hivyo, lakini wanahitaji kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo pia. Somebody ambaye ni anaweza ku run out box to box, aka assist, akaja akazuia, akaenda kupokonya mipira kati, akasogeza mashambulizi. They need somebody of that kind, labda na winga mmoja, it's okay.
Kwa nafasi ya goalkeeping umeridhika?
Goalkeeper Simba si yupo tu anaumwa, aje hatakuja. Goalkeeper Simba ni Aishi Manula, ataumwa, anapona.
Umemaliza hivyo.
Goalkeeper Simba ni Aishi Manula, Simba na timu ya taifa.
Kwa nafasi ya Luckett,
Simba na timu ya taifa goalkeeper
Goalkeeper ni Aishi Manula
kwa nafasi ya Luckett umeridhika naye?
kama msaidizi is doing better.
kama msaidizi.
Yes, kwani goalkeeper
Siku mtaniamini tu kwamba huyu Onana tulishauriwa na gwiji wa soka Cameroon. Muda si mrefu mtanielewa tu, tuendelee kunywa mtori. Lakini mwangalie Jean Baleke namna ambavyo amebadilika vile vile kwenye mikimbio na kwenye mtazame Captain John Raphael Bocco. Tazama ambavyo amefanya kazi kubwa hii leo kiungo wetu Sadio Kanouté. Na mara nyingi mimi mechi kisha huwaga napata kigagaziko kutaja nani nyota wa mchezo, lakini hii leo kwa kauli moja nathibitisha kwamba Sadio Kanouté anastahili kuwa mchezaji bora wa hii mechi. Tazama namna ambavyo alikuwa na block mipango ya Kagera Sugar, tazama namna ambavyo alikuwa na create nafasi, angalia magoli ya kiungo, lakini one against one na golikipa amezipata mbili. Uone ni kwa namna gani alikuwa na haha, na mwisho kabisa akamalizia kwa kufunga goli. Ni mabadiliko ya Benchikha kumbadilishia majukumu na kumfanya kuwa free aweze kutembea na kufanya mipango yote kwa yote. Sisi wachezaji wetu wamebadilika kwa sababu ya ufundi aliyokuwa nao mwalimu Benchikha, sio midadi ya mwalimu mpya, ni ufundi wa mwalimu. Na hapa mwalimu Benchikha bado ana siku 4 tu Tanzania.
Bado.
Anapozidi kupata muda na wachezaji, tutakuwa na timu tishio mno.
Okay, watu wengi wamevutiwa sana na kikosi cha Simba kilichocheza leo, lakini pia mechi iliyopita kule Morocco. Unaweza ukahakikisha nini wana Simba kuelekea kwenye hamasa za kesho ambazo zinaanza kesho mpaka kule Mbagala, lakini pia mchezo mkubwa dhidi ya Wydad Casablanca?
Kwanza cha kwanza dhidi ya Wydad Casablanca ni ushindi tu. Yaani hiyo siku hatuendi kuulizana maswali na Wydad. Sio sisi Simba tunakwenda kuchukua ushindi wetu dhidi ya Wydad Casablanca insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe pumzi tu na ubora tuliokuwa nao. Na mimi niwaambie wana Simba waje kwa wingi uwanjani. Haya ambayo ninayazungumza.